Hebu niambie kitu kingine. Wakati ukiwa unafundisha,
Yes.
unasema ulikuwa unafundisha ili uweze kujikwamua. Najua maisha ya mtaani baada ya chuo ni magumu sana.
Yeah.
Ulikuwa na uwezo wa kuendeleza kile ulichokuwa unakipenda? Ulikuwa bado unaendelea kucheza mpira? Inawezekana wakati umeenda kusoma mpaka chuo kikuu labda haukuwa serious sana na mpira.
Yes.
Baada ya kurudi mtaani, uliendelea ulipoishia?
Yes, kwamba kwa mfano kuja mtaani mimi niliangalia kwanza mpira bana unahitaji una umri. Mimi miaka 28 sasa hivi. Sasa hapa ukiangalia sasa hivi vijana ni miaka 15, kumi na ngapi wanacheza mpira. Kwa hiyo huku kwa miaka yangu sasa hivi ni kuelekea kuretire. Kwa hiyo nikaona hapana, napenda mpira. Kwa nini kupitia, maana kuna wanasemaga kwamba katika kipaji chako kuna fursa. Kwa hiyo katika kipaji changu sasa nilichokuwa nacho sasa hivi siwezi kucheza mpira. Sasa niangalie fursa gani nitaipata kupitia mpira. Ndo nikaja na hizi swala la ligi, kuanzisha ligi. Na even if hata pale shuleni nilivyokuwa nafundisha, mimi nilikuwa mwalimu wa michezo.
Okay.
Hata nijaribu kutengeneza timu hata ya shule pale, tukawa tunaenda kucheza sehemu mbalimbali. Na kwa hiyo sehemu yote napokuwa mambo ya michezo ni yani lazima niyaendeleze. Kwa hiyo kupitia michezo huko nikatengeneza fursa ya kuanzisha ligi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikawa na ligi mbalimbali hapa Dar es Salaam, kule Bagamoyo na mkoani kule Bukoba. Kwa hiyo nishafanya ligi tofauti tofauti.
Hebu niambie kuhusu ligi yako ya kwanza kabisa kuandaa. Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Okay, ligi yangu ya kwanza ilikuwa tuliandaa hapa Tegeta Dar es Salaam hapa hapa. Na ilikuwa ngumu kwa sababu baada ya kuambiwa kwanza kuanza kufuatilia, nikaambiwa kwamba inahitaji investment kubwa. Na hela mimi nilikuwa nayo ndio hiyo nafuu. Sasa nikajifikiria bana, niweke hii hela yote, je isiporudi? Kwa hiyo niliandaa lakini kwa uoga mkubwa sana.
Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nakumbuka nilikuwa na 900,000. Ndio ilikuwa inabidi tuandae, nikaambiwa bwana 900,000 haitoshi. Kwa hiyo inabidi tuandae ligi ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ligi inahitaji vitu vingi, kuna kununua maturubai, kukodi uwanja, kutafuta vibali. Kwa hiyo baada ya kupiga calculation tukaona ni hela ndefu. Kwa hiyo kwanza mimi hela yote nimetafuta kwa shida ile afu niwekeze isiporudi. Kwa hiyo ilikuwa ugumu huo. Na kitu kingine cha pili, ugumu ulikuja kwenye kwamba kipindi unaandaa kupata wadhamini ilikuwa ngumu sana. Na vile vile kupata zile timu ambazo ni the best kwamba wakija waje na mashabiki ni ngumu sana. Kwa hiyo inakuhitaji utulize kichwa na yani in short ni kitu ambacho kinakupa challenge kubwa. Kwa hiyo inabidi uweze kuzitatua hizo challenge.
Ulifanikiwa kwa kiasi gani?
Naweza kusema kwa 100% ilifanikiwa kwa sababu ile ligi ya kwanza tunaifanya iliweza kufanikiwa, ilifana kweli, watu walipenda na ilileta changamoto mpaka ikawa inaandikwa hadi kwenye magazeti. Na vile vile ile ligi ndio ilinisaidia mimi kulipa kwa mfano chuoni sikupataga mkopo.
Kwa wakati unaifanya hii ligi ilikuwa ni kabla hujaenda chuo?
Yeah, ni kipindi kile nimemaliza form 6. Kwa hiyo ilinisaidia kulipa baadhi ya ada chuoni na matumizi mengine madogo madogo. Kwa hiyo hela zote zilitoka pale kwenye ligi. Niseme kweli ligi ilinisaidia.
Kwa hiyo ile ilikupa picha kwamba kwenye mpira sasa hivi sichezi, lakini naweza nikatengeneza mazingira ya watu wengine kucheza yakanilipa mimi pesa.
Yes. Yeah, kupitia hiyo ligi ndo ilinifanya mpaka sasa hivi na nipo hapa. Nimejaribu ku upgrade kuendelea na ligi zingine.
Nataka tuongelee transformation yako kidogo.
Yes.
Ulikuwa una ndoto za kucheza mpira. Haukufanikiwa kucheza mpira.
Yes.
Ukaenda shule. Haukufanikiwa kuajiriwa kupitia kile ulichosomea. Ukaja kuwa mwalimu. Lakini hapa katikati kuna wakati ulianzisha ligi ikafanikiwa, ikakuonyesha mwanga kwamba unaweza ukafanya hivyo.
Yes.
Kwako wewe hii ilikupa ujumbe gani kwamba ulikuwa una ndoto hazikutimia vile ulivyotaka, lakini bado ukapata kitu ambacho kiko mule mule kwenye ndoto na kinakuingizia kipato?
Yes.
Ilikupa mtazamo gani?
Yani kimtazamo ni kwamba siwezi kusema kwamba shule kwamba haikunisaidia kufikia kwenye ndoto zangu, na inachangia Inachangia hata na hiki ninachokifanya nadhani ni shule. Kwamba imesaidia sana, imetoa mchango mkubwa sana. Na vile vile naweza kusema kwamba sasa naitumia hii shule niliyoipata kuweza kufikia ndoto zangu. Kwa hiyo niseme mtazamo ni bado nipo katika mtazamo ule ule, upo sahihi kwamba ila sema sasa si kwenda kuajiriwa ni swala ni labda ni swala lingine. Kwamba nikisema kwamba kwa mfano kama sasa hivi kwamba kuajiriwa ni kitu ambacho nimekistop. Hata nilipokuwa nafanya kazi nakumbuka ni mwezi wa 10 mwaka jana ndio tulimalizana. Kama bwana mimi siendelei na kazi Nilipokuwa nafundisha.
Ulipokuwa unafundisha.
Kwa hiyo na kuna shule nyingine ilijaribu kuni contact kunitafuta, na ni shule kubwa, ni shule ya Kanosa. Imenitafuta kwamba niende nikafundishe pale, lakini kutokana na malengo niliyoweka nikaona hapana, siwezi.
Kwa nini walikutafuta?
Walinitafuta kulingana na ufaulu wa wanafunzi sehemu nilipokuwa nafundisha.
Kwa hiyo waliona matokeo ambayo uliyatengeneza, waliona thamani ambayo ulitengeneza kupitia kufundisha.
Yes.
Haujasomea ualimu, haukuwa na ndoto za ualimu, lakini uliweza kutengeneza thamani kupitia ualimu kiasi kwamba ikatokea shule nyingine kubwa kukupigia wewe simu kwamba njoo ufundishe shuleni kwetu.
Yeah, ni ndio maana pale awali nimesema kwamba mimi yani kama nafanya kazi naifanya kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo kufundisha nilifanya kwa weledi mkubwa sana mpaka ikapelekea wanafunzi wakafaulu vizuri, mpaka wale Kanosa kuja kuona kwamba kuna mtu fulani tunamhitaji. Na nakumbuka kipindi amenipigia simu aliniuliza, "Ushawahi kuleta CV hapa?" Nikamwambia hapana, sijawahi. Sasa ndo akaniambia bwana tunakuhitaji na tunakuhitaji mara, akanipa siku 4 bwana, na nilikuwa mkoani, uwe tayari ushafika. Lakini baada ya kuambia familia yangu, mzee na mama, akaniambia ni wai chapu uje. Lakini mimi nikamwambia bwana hapana, kuajiriwa sasa hivi si, nataka nifanye kazi zangu. Na naamini katika kujiajiri mwenyewe ndo naweza nikafanikiwa vizuri, kwa sababu nina malengo makubwa na nishaplani vitu vingi kuvifanya. Kwa hiyo siamini katika kuajiriwa, na najua kwamba wale Kanosa ni shule kubwa. Mwaka huu imetoa katika top 10 wanafunzi watatu kitaifa. Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa ni uamuzi mgumu niliufanya, na familia yangu walinishangaa kweli kusema, lakini mimi malengo yangu najua nimejiwekea nini. Kwa hiyo it means sasa inabidi nafanyaje kuweza kurecover hii nafasi, kwamba inabidi nifanye kitu ambacho kitaweza kuniingizia zaidi ambavyo ningeenda shuleni pale ningelipwa ule mshahara. Yes. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi nimeweka na mikakati ambayo inabidi nifanye ili niweze kucover ile nafasi.
Sawa. Unajiona wapi kwenye biashara ya mpira? Ndani labda ya miaka kadhaa ijayo unajiona wapi?
Okay, kwangu mimi najiona mbali sana kwa sababu ni sasa hivi nilikuwa nimeenda kufanya ligi mkoani. Kwa hiyo nilikuwa nataka na mwezi wa 6 naenda naandaa mazingira kufanya kubwa pale tena na lakini nataka niende katika baadhi ya mikoa. Na nishawahi kupataga mwaliko mkoa wa Mara. Kuna jamaa ameajiriwa ni Muleba, kulipo Muleba ni afisa upelelezi. Alinipa idea akaniambia bwana twende Mara. Kutokana lakini aliona zewe ninavyofanya pale. Akaniambia bwana mimi nitakuandalia mazingira njoo Mara. Kwa hiyo bado nataka ni kuna vitu ambavyo naviandaa ili kusudi hata nikienda mikoa mingine niwe tayari kila kitu naweza kukiendesha vizuri, kwa sababu hii inahitaji uwe na organization ya watu, uwe na timu.
Hebu tuelezee kidogo. Unaandaaje ligi? Yaani kitu kizima mpaka ligi inatokea, kuanzia mwanzo mpaka unamaliza pale umefunga sasa ligi imeisha.
Okay.
Unapitia hatua gani?
Okay, kuandaa ligi hii inakuhitaji kwanza timu zipate zenyewe zenye uhakika kwamba na then uwe na kanuni za mashindano, kwa sababu utaenda kuomba kibali kwa afisa utamaduni. Afisa utamaduni atakuhitaji kanuni ya kuendeshea mashindano. Zawadi uwe nayo. Kwa hiyo na vile vile uwe na viongozi wale wa timu husika uwe nao ambao watakusaidia kupata zile timu na chama cha mpira. Kwa hivyo vitu vyote inabidi viwepo, kwa sababu ukienda kwenye chama cha mpira watahitaji kanuni, watahitaji kibali, vyote hivyo unabidi ulipie. Then ulinzi kote, uende ofisi za polisi kote, na uhusishe na Serikali husika ya sehemu ile kama serikali ya mtaa au kijiji, na upate na uwanja. Kwa hiyo vitu, na kwa mfano mimi ligi nazozifanya nazungushia uwanja. Uwanja kwa mfano viwanja ambavyo vipo wazi nina turubai. Ndio hizo nazozungushia. Kwa hiyo itimizi hivyo vitu vyote inabidi uwe navyo. Na uwe na baadhi ya watu ambao watakusaidia kuweza, kwa sababu mambo yote huwezi kufanya peke yako. Wataweza kusaidia kwa mfano na waamuzi, na yenyewe inabidi uwasiliane nao, chama cha waamuzi. Kwa hiyo vitu vyote ukishaviorganize vyote ndio ligi itakuwepo.
Unajivunia nini kwenye ligi zako ambazo umewahi kuandaa? Ni vitu gani ukikumbuka unasema pale mimi nilifanya, pale hiki kilikuwa ni moja kati ya matokeo ya ligi zako?
Okay, kwanza najivunia sana kwa sababu mimi binafsi nimepata kujulikana sehemu tofauti tofauti, na vile vile najivunia kwamba kwa mfano kama kule Muleba shuleni pale tulipokuwa tumekodi pale uwanja, tumeweza kuwafungia umeme katika hiyo shule. Tuliweza kukarabati madawati, madirisha na milango kwa hiyo shule. Na vile vile kuna vijana ambao nilikuwa nashirikiana nao, tuna channel ya YouTube inaitwa Nshamba Online TV. Wale vijana wale wao walikuwa wanashirikiana na mimi, lakini baadaye walipata ajira kwenye redio fulani ipo kule kijijini. Kwa hiyo tuliweza kutengeneza ajira
kwa sababu tu ya ligi ambayo
nilikuwa nimeiweka mimi.
Okay.
Na vile vile tumetengeneza ajira kwa vijana. Vijana kuna nilishawahi kuleta timu ya mkoa ya mabingwa wa mkoa wa Kagera. Wakacheza na nikatengeneza timu ya tarafa, wakacheza na timu ya tarafa, walichukua vijana watatu. Wakaenda kwenye ile timu. Na vile vile kingine nachojivunia, vijana wale pale wanaocheza mpira. Kwa hiyo unakuta wanatolewa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo akija kucheza pale analipwa. Kwa hiyo timizi, let's say timu imecheza mechi 10, kijana analipwa kila mechi, analipwa let's say 30,000 au 50,000. Tayari ametengeneza 500,000. Umeona? Kwa hiyo tayari hiyo ni ajira. Kwa hiyo uwepo wangu wa kuleta ligi sehemu fulani na watu wengi wanapata ajira. Vile vile na waamuzi wakichezesha mechi kupitia hiyo ligi wanapata experience, ndio waje wachukulie katika nani ligi kubwa. Vile vile wanapata na wenyewe ni kipato, wanaingiza kipato. Kwa hiyo kwa sababu lazima umlipe. Na vile vile tuna walinzi, kwa mfano polisi, na wenyewe pale pale anakija lazima ya alipwe. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ndio maana najivunia sana nimetengeneza ajira, na vile vile mimi kwa upande wangu mimi imenifikisha sehemu. Kuna sehemu zingine nikienda mtu ananiita Victor, hata simjui, lakini mimi ananijua. Kwa hiyo nadhani najivunia kweli, niseme in short.
Victor.
Yes.
Inawezekana tuna mtazamo tofauti sana kwenye ndoto zetu ambazo tunaziota.
Yeah.
Tunafikiri labda nikitamani kuwa mwalimu au nikitamani kuwa mtangazaji, inabidi nipite njia fulani, nisome, nifike chuo kikuu, nisome habari, chuo cha masuala ya habari, nitoke chuo kikuu niajiriwe kwenye taasisi inayojihusisha na habari, ndoto yangu imetimia. Lakini kwa story yako, ni kama kuna kitu tofauti kinaweza kikatokea kwenye maisha yako na bado ukaziishi ndoto zako.
Yes. Yeah.
Unaweza usisome ulichokuwa unakipenda, unaweza usikifanye ulichokuwa unakipenda ambacho labda ni kipaji chako, lakini ukafika hatua fulani ukaona fursa nyingine ndani ya kile ambacho unakipenda, ndani ya kile ambacho ni kipaji chako, ukaitumia, ikakusaidia wewe, ikasaidia na watu wengine, ikakutengenezea kipato, ikakujengea maisha.
Yes. Yes.
Ongea na kijana wa Kitanzania sasa hivi ambaye labda anatazama Smart Generation sasa hivi, YouTube, anataka kujifunza kitu kutoka kwa Victor. Ameshaisikia story yako. Ameona jinsi gani ambavyo ume navigate mambo mbalimbali. Kuna kijana labda sasa hivi ndio yupo katika hatua hiyo, yani anajaribu kujiuliza kati ya hiki na hiki nifanye nini? Nimsikize mzazi au nijisikilize mwenyewe? Nifuate njia hii au nifuate njia ile? Ni kitu gani cha msingi hasa kukizingatia wakati unajaribu, wakati wa safari ya maisha yako?
Yes.
Maisha yanaweza kutuletea vitu vingi sana. Wakati wote huo umetaka kitu hiki hujakipata, umeangukia huko. Unatakiwa uzingatie kitu gani ili tu mwisho wa siku uangukie kwenye ndoto zako?
Okay. Kwanza kitu cha kwanza kuwa na nidhamu. Vijana wengi hatuna nidhamu, hasa hasa kwenye nidhamu ya pesa. Hicho kitu hatuna.
Hatuna.
Kitu cha kwanza kinachotuharibia ni hiko. Ukishakuwa na nidhamu, hasa hasa nidhamu ya pesa, utaweza kufanikiwa vitu vingi. Na naweza kusema kwamba sio kwamba mtu akisoma labda anaweza au nasema mtu yoyote aliyesoma na ambaye hajasoma, Ukishaangalia labda kwenye kipaji chako au kitu ulichokisomea, humo humo ndani yake kuna fursa. Let's say naweza nikawa mwalimu. Lakini kama mimi kama mwalimu kupitia ualimu wangu naweza nikatengeneza fursa. Kwamba kwa mfano naweza nikajimake nikatengeneza ka stationery, lazima wanafunzi watatoa kopi pale pale kupitia ualimu, au nikatengeneza matini nani vitini mbalimbali, ni huo huo walimu wangu tayari nishatengeneza fursa. Kwa hiyo nachokisema hicho, kupitia kipaji chako unatengeneza fursa. Na fursa zinahitaji, ukishapata fursa sasa nidhamu. Ukishakuwa nidhamu na kujua nafanya nini, hivyo nadhani mtu atafanikiwa. Kwa sababu mimi let's say mimi nimefika hapa mpaka nimeweza kufanikisha hizo ligi zimeenda vizuri, na ligi zinakusanya watu wengi, yani almost wilaya nzima. Niseme ni nidhamu. Nisingekuwa na nidhamu nisingefika hapa. Kwa hiyo najua nafanya nini na future kwamba nahitaji kuwa mtu fulani. Kwa hiyo natembea mle mle katika fursa na nidhamu. Yeah.
Kitu gani katika harakati zako za kuandaa ligi unakikumbuka ambacho kiliwahi kuwa kama moja ya changamoto kubwa sana kutokea?
Kitu ninachokumbuka nilikuwa ni Bagamoyo. Tulikodi uwanja. Sasa ule uwanja ni majengo. Pale baada tunakaribia finali sasa, tushaandaa ule uwanja finali, tunaambiwa waziri mkuu anakuja na atatumia ule uwanja, kwa hiyo ndio ni maturubai yenu. I say ilikuwa changamoto kubwa sana. Sasa tukajifikia tunaenda wapi? Na watu tushanao, si unajua kuandaa mechi ni unaweza kuwa umeandaa mechi zaidi ya laki ishatumika. Kwa hiyo sasa hapo kuja kubadilisha ile venue inakuwa ni vigumu sana. Ilinifanya sasa ni yani ilikuwa changamoto kubwa. Tulichokifanya tukaenda kuzungumza na watu wa, kuna uwanja mwingine upo Bagamoyo ni wa CCM. Tukaenda kuzungumza nao, bahati nzuri Mungu saidia, waliweza kukubali, tukaulipia uwanja, finali ikafanyika ule upande wa pili. Sasa nilichokuja kushangaa hata na siku iliyofika waziri mkuu hakuja. Ilikuwa ni changamoto niseme short. Na changamoto nyingine ni ile inakujaga kwamba kwa mfano mshandaa mechi, timu labda ishafungwa. Na ikija hata mechi inayofuata haifungi isifunge, yenyewe ishatoka kwenye mashindano. Sasa timu nyingi zinakuwa haziji. Kwa hiyo unajikuta wewe unaingia gharama, alafu sasa watu mashabiki washaingia uwanjani wanasubiria mechi, washalipa hela zao, timu haijafika. Wewe unategemea nini?
Kwa kwenye situation kama hiyo unafanyaje? Unawarudishia hela?
Lazima urudishe hela. Na mara nyingi waga hazitoshi kwa sababu unakuta watu wengine umewafanyia wamekuja na dusko. Ya, kwa hiyo inajikuta uingie mfukoni. Kwa hiyo ili kuweza ku maintain. Kwa sababu usiporudishia ni ugomvi tayari. Na kitu kingine nachokikumbuka tuliandaa hapa Tegeta hapa hapo, tulikuwa na timu ya Magomeni inaitwa Tingla Wildland na Fire wa jeshi la zimamoto. Siku ya mechi imefika, yule aliyekuwa nakumbuka ni mzee Opio, ila sasa hivi ashastaafu, alikuwa mwenyekiti wa waamuzi wilaya ya Kinondoni. Sasa inabidi timu ikija kucheza inabidi iwe na stock. Sasa wale Fire wapo vizuri, wana stock zote. Timu pinzani ndo hawana stock, socks tofauti. Akaamka akasema bwana, mechi imeisha, au wameshinda au hawana stock. Kilichotokea hapo ile mtu wetu wa tiketi watu walimvamia, kalika mfuko ka pesa wakanyanyua, kwa hiyo ikawa vurugu. Lakini baadaye sisi wa mashabiki waliweza kutulia, wakarudishiwa hela zao. Sasa kesi ikabaki kwa hizi timu. Nakumbuka hiyo kesi ilienda mpaka chama cha mpira cha wilaya, ndio ikaja kuamuliwa huko huko, lakini ilitupa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo katika kazi zinakuwa changamoto, lakini katika utafutaji lazima upate jinsi how to overcome zile challenge. Kwa hiyo tulizi overcome, mambo yakaendelea.
Asante sana.
Yeah.
Kimsingi biashara yako ni kama biashara nyingine yoyote tu, kwamba lazima ina changamoto, ina hasara, ina faida. Lakini mwisho wa siku unapima wapi kumezidi, unaifanya. Asante sana kwa kufika Smart Generation, Victor. Tumefurahi sana wewe umekuja hapa. Najua kuna mtu mahali amesikia, amekutazama na kuna kitu amepata. Tunatamani sana vijana kama nyie kukutana nao wengi ambao hawajazuiwa na kukosa kitu fulani. Nimekosa hiki, nafanya hiki, lakini nitakifanya kwa ubora wa hali ya juu kiasi kwamba mtu mwingine akikiona aseme yes, huyu mtu alofanya hiki kitu nataka nimuone. So endelea kufanya unachokifanya. Mimi binafsi naamini utafika mbali na Tutakusikia tena siku nyingine kwamba au utakuja tena hapa siku nyingine tuseme mnamkumbuka Victor? Yes, huyu ndo anafanya hiki na hiki na hiki sasa hivi.
Ah, okay, asante sana.
Kijana ambaye umetazama Smart Generation kwenye channel yetu ya YouTube, nikwambie tu safari yetu sisi ya kuleta madini haijaisha, ndo kwanza inaanza. Subscribe, weka notification on, kaa karibu na sisi. Nilikuwa na Victor leo, mimi naitwa Ben. Smart Generation ipo kwa ajili yako. Endelea kunoa kisu, nyama ndo kama hivyo zinaendelea kuja ili tule. Asante sana.